Hello viewers, mambo vipi, mpo poa? Nawasalimia jamani, nimewamisi. Karibuni sana kwa maswali, karibuni kwenye chaneli yetu. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Karibuni sana, tunawapenda sana. Asanteni kwa kusubscribe, kwa kushare, kwa kulike. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Asanteni pia kwa kucomment. Kama una swali wewe comment hapo chini ya video ili tuweze kufundishana. Ukiona hapo chini huwezi kuelewa zaidi, basi piga simu 0752 73 42 10, utanipata moja kwa moja tuweze kuongea mimi na wewe, sawa? Nataka nitoe angalizo. Kuna wakati mwingine unaweza ukapiga ukaona niko busy sana kiasi kwamba tofauti na wewe ulitarajia. Wewe pia inabidi uwe mvumilivu, kwa sababu na mimi unaponipigia sijiandai kwamba sasa nasubiri kupokea simu ya fulani, na mimi nakuwa busy kwenye heka heka zangu. So wewe unatakiwa uwe mvumilivu, lakini pia unatakiwa uwe na utu. Yaani sio unakasirika kasirika bila sababu, unanuna wakati unipigia simu ili nikusaidie bure, afu unanuna unakasirika. Hii haileti picha. Kama wewe ni Mkristo au Muislamu unamuogopa Mungu, huwezi kufanya madudu kama haya. So take care. Una shida nipigie. Ukiona niko kwenye moodless, labda wewe haikufurahishi, basi niage tu vizuri. So unanikatia simu, unanikasirikia wakati ulipiga simu ili nikusaidie. Tujifunze upendo jamani, eh? Tujifunze upendo. Nisingekupokelea simu yako ungejisikiaje? Anyway, sasa nataka nikupe msimu mzuri wa kufuga kuku. Msimu gani ni mzuri wa kufuga kuku kibiashara? Sio kuku wa kuishi nao. Nazungumzia kuku kibiashara. Ni msimu gani ni mzuri kwako kufuga kuku kibiashara? Hicho ndo ninachozungumzia. So kama unafuga broiler, unaweza ukaingiza kuku wako mwezi wa 11 mwishoni, sio mwezi wa 12 mwanzoni. Mwezi wa 11 mwishoni kwa target, yani unafuga kwa target au fugi bora kufuga. Na ndio maana tunasema unapotaka kuanza kufuga nini ufanye? Kwanza andaa soko lako. Unaandaaje soko? Unaandaa soko kwa kuwataarifu watu kwamba jamani mwenzenu nataka niingize kuku. Jamani mwenzenu nataka nifuge kuku. Jamani mwenzenu muda fulani nitaingiza kuku. Vile unavyoongea ongea na watu pale ni kwamba unaliandaa soko na watu wanakuwa wanakusikia. Tunaelewana? Kwa hiyo vile unavyoongea na watu, watu wanatia akilini na wanaambizana. Kwa hiyo sasa mwishoni mwa mwezi wa 11 pale ni pazuri sana, yani kuanzia tarehe 25 hivi, 26 na kitu. Pale ni pazuri sana wewe kuingiza broiler. Broiler ni kuku wetu wa mwezi mmoja, ukishafikisha wiki 4 unamuuza. Kwa hiyo ukiingiza tarehe za mwisho wa mwezi wa 11, manake wewe unategemea kuuza mwezi wa 12, Krismasi na mwaka mpya. Kwa hiyo Krismasi mpaka mwaka mpya wameisha, au Krismasi hiyo hiyo wameisha, inategemea na soko lako sasa. Kama soko lako ni zuri, uingize 200 ambao utauza Krismasi na mwaka mpya. Kama soko lako ni zuri, ingiza 100 ambao Krismasi utauza, lakini na mwaka mpya pia utauza. Huo ni msimu mzuri sana wa kufuga kuku. Lakini kuanzia pale mwezi wa 12 baada ya zile sherehe, sio msimu mzuri kufuga, kwa sababu watu wanakuwa busy sana. Kumbuka Januari kuna ada. Kumbuka Januari watu wanaendelea na kilimo. Kumbuka Januari masika inakuwa nzito. Masika inakuwa nzito. Watu wanakula sana mboga za majani, zinakuwa hivi. Yaani zinakuwa hivi. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa watu kutoka na kuja kununua kuku. Mahitaji ya watoto kuanzia shule, kuanzia nasari, primary, sekondari, vyuo, wazazi wanakuwa busy na pesa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupeleka watoto shule. Lakini pia hata hotels, vibanda vya kina mama ntilie, vya chips, nao wanapata hardship. Wanapata hardship ya soko. Masika ni msimu mgumu sana kwa biashara ya kuku. Kwa biashara yetu hii ya kuku. Masika ni ngumu sana. Zikishapita hizi sherehe, basi unapumzika, unaandaa banda lako, unasafisha banda lako vizuri, unalipiga dawa vizuri. Itakapofika mwezi wa 3, unaangalia tarehe za Pasaka ziko tarehe zipi.
Itakapofika mwezi wa tatu, ukishaangalia Pasaka inaangukia tarehe gani, kuna Idi pale, kuna nini, uangalie zile sherehe zinaangukia kwenye tarehe zipi. Ukishajua tarehe zile, afu ndo unaingiza broiler kwa tarehe ambazo mpaka kufika hizo tarehe kuku watakuwa wanatoka. Kuanzia sherehe za Pasaka, ukianza kutoa kuku sherehe za Pasaka, sherehe za Idi, pale ndo unafuga msimu mzima mpaka kiangazi. Lakini mwezi wa kwanza, wa pili hapa, wa tatu, pagumu sana kwenye biashara ya kuku, pagumu mno. Nimekuja tu nikwambie kwa faida, kesho usiseme ah, mbona mimi nimefuga. Wengine ndo wanataka kuanza mwezi huu. Huu mwezi ni mgumu sana kuanza kufuga kuku. Huu ni mwezi wa 12 tayari. Ni mgumu sana kuanza kufuga kuku. Kwa wewe unayeanza, kwa beginner, ni mgumu sana kuanza kufuga kuku. Beginner anashauriwa kuanza kufuga kuku kiangazi. Kile kiangazi kikavu kabisa, mwezi wa 5 ule, wa 6, wa 7, pale unaweza ukaanza kufuga wewe beginner, kwa sababu wewe unayeanza ninamaanisha, kwa sababu tayari soko linakuwa limeshafunguka, tayari watu wanakuwa, biashara zimeboom, watu wanachangamka, watu wanakaa kwenye mavyakula, kwenye mamantilie, kwenye machipsi nini, watu wanakuwa tayari wako busy. Kwa hivyo, lakini kinyume cha hapo, beginner utakata tamaa kama utaanza kufuga miezi kama hii ya masika. Itakukatisha tamaa sana. Unaweza ukakaa na kuku ndani muda mrefu, unanunua chakula wanamaliza, unanunua chakula wanamaliza, wakati walishafikia muda wa kuingia sokoni. Soko linakuwa gumu sana wakati wa masika kama hii. Kwa hiyo niliona tu nije niwakumbushe kwamba jamani, soko la masika inabidi uwe makini sana. Ukishindwa kuingiza mwezi wa 11 mwishoni ili uuze Christmas na mwaka mpya, acha. Subiri mwezi wa 3. Sasa pale mwezi wa 3 lazima uangalie kalenda, Pasaka, Idi zinaangukia tarehe zipi, wa 3, wa 4 na wa 5 hapo. Uangalie tarehe zipi sherehe hizi zinaangukia. Ukishajua tarehe hizo sherehe hizo zinaangukia, ndio unaingiza kuku wako. Kwa nini? Broiler wanaliwa na watu wa familia, broiler wanaliwa na watu wa sherehe, broiler wanaliwa na watu wa chipsi, broiler wanaliwa na watu wa mama ntilie, yaani nazungumzia wateja, walaji, wateja wako wewe ambao wanawapelekea watu huko mitaani. Kwa hiyo hao wote hao ni wateja wako. Sasa angalia wakati wa masika wanapatikana, hata vibanda vya chipsi vingi wakati wa masika wanafunga. Wanafunga, wanabakiza wachache sana wanabaki kukomaa. Kwa hiyo wewe unapotaka kuingiza kuku wako, angalia msimu. Msimu huu ni rafiki kwa mimi kuanza au msimu huu ni rafiki kwa mimi kuendelea? Mimi binafsi huwa sisimami. Safari niliwaambia nasimama na program zangu za kisima cha samaki, lakini pia nataka nifunge nafunga fensi. Hivi saizi kisima kimeshakamilika na nasubiri tu fundi bomba aje anisetie mfumo wa kufungulia maji na kumwaga, lakini tayari mafundi wanakamilisha fensi ili nikamilishe mzunguko mzima, kwa sababu upande mmoja nilifunga wavu ile waya mesh ile ndio nilifunga upande mmoja. Sasa ndo nataka nitoe nizibe kabisa fensi iwe ndani kabisa, tofali fensi nzima. Kwa hiyo nilisimamisha kwa sababu ya shughuli kama hizo, lakini pia kwa program ambayo nataka nikaifanye kwa mama bado sijapata nafasi, naendelea kupambana. Kwa hivi ndio maana nikasimama. Lakini mimi masika sisimami. Sisimami kwa sababu gani? Sisimami kwa sababu mimi nipo kwenye kampuni, nipo kwenye kiwanda, na kiwanda chetu kinafunga msimu mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa tatu, wa nne, wa pili ya, mwezi wa pili wanafunga msimu. Baada ya mwezi wa pili wanakuja kufungua mwezi wa 4 mwishoni. Wanapokuja kufungua mwezi wa 4 Pasaka, wanakuwa tayari wameshafungua. Ndio maana nasema unaingiza mwezi wa 3, unauza Pasaka, unauza Idi zile nini hivyo. Unaona? Kwa hiyo lazima ujue kulitega soko lako. Lazima ujue kulitega soko lako. Baada ya video hii hapa, nitakuletea namna gani wewe unatafuta soko. Namna gani unaweza kulipata soko kabla hujaanza kufuga. Kwanza tafuta elimu ya upataji soko, lakini tafuta elimu ya ufugaji yenyewe. Unataka kufuga kwa lengo gani? Unataka kuuza upate tu ufahari kwamba mtaani wajue wewe una kuku, mama kuku, au unataka kufuga ili upate pesa? Unataka kufuga kibiashara, au unataka kufuga tu kwa ajili ya kuishi na kuku? Mwingine anapenda tu kukaa na kuku kama mapambo. Kwa hiyo wewe lazima ujue malengo yako unapotaka kufuga, nini hasa lengo lako la kutaka kufuga. Kwa hiyo sasa unapokuwa unataka kufuga, angalia unataka kufuga nini wakati gani. Msimu ni muhimu sana kwa beginners, kwa wanaoanza. Na wasii sana muanze kufuga wakati wa kiangazi. Kama ni broiler, kwa sababu broiler ni mwezi mmoja tu.
Tunategemea tufuge mwezi mmoja tuuze, mwezi mmoja tuuze, mwezi mmoja tuuze. Ukifuga masika utakata tamaa. Utakata tamaa, itakukatisha tamaa. Masika kuna mambo mengi sana, kuna mambo mengi. Mvua inaweza ikafuliza wiki nzima na wewe ile wiki ndio unatakiwa uuze sasa. Nani anatoka kuja kufuata kuku? Hawaji. El Nino, si umesikia Manyara huko? Hatujui kesho kwako yatakuwa kwako au yatakuwa kwa nani. Sasa ukiwa na kuku ndani usiombe. Huwezi kutoka hata kwenda kufuata chakula kinapopatikana. Kuku chakula ndani kimeisha. Na pengine hela huna. Ulitegemea hiyo wiki ndio uuze ili kwamba upate pesa, labda utenge ada, ile faida na mtaji uingize tena wengine. Lakini hamna, mvua inafunga titi titi. Utafanyaje? Afadhali jua utafuga tu. Lakini mvua kwenye broiler watakufa hapo kama kideri. Unaona eh? Kwa hiyo nilikuwa nataka niwakumbushe na niwaelekeze wale wageni wapya wale. Msimu mzuri wa kufuga au wa kuanza kufuga ni msimu wa kiangazi, kuanzia mwezi wa 3 wa 4 pale, kwa sababu ninaposema wa 3 wa 4 masika mvua inakuwapo bado, lakini wanakuwa kipindi kile unawakuza. Nazungumzia kuja kuwatoa sokoni, utakuja kuwatoa mwezi wa 4 mwishoni au wa 5 huko. Tayari kumeanza kupambazuka, biashara inakuwepo. Lakini mwezi wa kwanza na wa pili, ukishafanikiwa kula soko la Christmas na mwaka mpya, pumzika. Safisha banda lako, piga dawa, eka kila kitu. Kama kuna ukarabati fanya. Yaani lazima uwe na msimu wa kufanya ukarabati wa kuweka vizuri banda lako. Kama madirisha ni madogo, basi unabomoa tofali kadhaa, unarekebisha hapo. Hivyo yani unafanya maintenance, unatengeneza kwa ajili ya kuku wako msimu unaofuata. Lazima upate break ya kutengeneza mabanda yako. Lazima upate break ya kutengeneza mabanda yako. Break hiyo hauipati wakati soko limechachamaa. Wakati ule soko linaanza kudorora ndo unapata. Wewe sikilizia, si mwezi wa 12, sikilizia watu wafugaji watakapokuwa wanalalamika. Huu mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka wa sita, wafugaji wengi wanapumzika. Wengi wanaofuga ni wachache sana wanaobaki kufuga. Kama huku kwenye bonde letu huku tunabakigi wawili tu ndio tunabaki kufuga. Saizi na hisi atabaki mmoja tu, Mama Limo. Mama, not Mama Limo, Mama Makundi atabaki yeye tu. Watu wana stop kufuga, soko linakuwa gumu, usipime. Sasa sisi wanajua sisi vingunge tukikomaa tumekomaa yani. Mimi nikiona soko limesimama, nachukua gari, najaza kuku kule nyuma, cruiser yangu, napeleka pale sokoni. Nikifika sokoni, mama ntilie, wale mama ntilie wanaosalia kuuzauza sokoni, maana yake mama ntilie ni kazi yao ni throughout the year. Watanunua 20, 30, nimerudi. Mwingine ana gari la kupeleka huko kuku wote hao. Wewe una gari la kupeleka kuku hao kote huko. Kwa unakuta kuna visaidizi ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kulifuata soko liliko. Mwingine vile visaidizi vya kumsaidia yeye kulifuata soko lilipo hana. Kwa hiyo kama huna, inakuwa ngumu ngumu sana kwako kuuza kuku masika. Kwa hiyo jiandae, it's your choice. Nilikuja tu kuwafunua wengine ambao hawajui. Lakini wewe it's your choice. Ukiona unaweza ukapambana na soko la masika, ruksa. Ukiona soko la masika halitaweza kukusaidia na hutaweza kukabiliana nalo, surrender. Pumzika. Lakini soko la masika ujue gumu kuliko soko la kiangazi. Hilo ndo nilitaka ujue, mpenzi wangu, fani wangu. Nilitaka ujue soko la masika sio soko rahisi. Lakini sio kwamba tunazuiliwa kufuga, ila sio soko rahisi. Ujue unapoanza kufuga, ukifika masika ujipange. Utime tu mwezi wa 11 mwishoni ingiza broiler. Wa 12 utauza Christmas, kama atabaki kidogo ataishia pale kwenye mwaka mpya. Unapumzika miezi ile miwili kwanza. Kwanza na wewe mwenyewe pia mwili unahitaji kupumzika, maana huu ni mchaka mchaka. Unahitaji kupumzika. Mwezi wa 3 unaingiza kwa sababu unawinda soko la Pasaka. Ukishamaliza Pasaka pale ndo unaingiza kama ni 200 unaingiza sasa, ndo unaanza kiangazi hicho kinakimbilia hicho. Ndo unaanza mchaka mchaka kweli kweli, yani haufanyi mzaha. Lakini mwezi wa kwanza na wa pili, baada tu ya hizi sikukuu mbili, ni shida, ni stress. Ni stress, hata kuwahudumia kuku wenyewe pia ni stress. Kwa sababu hata malanda upatikanaji wake pia unakuwa mgumu, kwa sababu yanakuwa mabichi wakati wote. Kwa hiyo ni ngumu sana wakati wa masika kufuga kuku wa broiler, saso na kadhalika.
Sasa kwa sababu Sasso na Kuroiler ni waendelevu, wao wanakaaga tu hapo, wanaishi tu, soko lake linapatikanaga wakati wa mbali kabisa. Lakini hawa broiler wanapatisha watu BP. Broiler wakifika wakati wa kuuzwa inabidi wauzwe. Ukiwakalisha zaidi ya hapo my friend, bora ubaki nao 10. Lakini timu, hey, wewe utapata BP nakwambia. Ni hilo tu nitaka niwasaidie, niwakumbushe ndugu zanguni. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Msisahau kusubscribe jamani, msisahau kushare, msisahau kuview video zetu. Mimi naomba hata mkiview video hizi, mkikutana na tangazo, sikiliza tangazo mpaka liishe, alafu utapata kuangalia video yako. Usiskip mpenzi wangu. Ndo namna pekee ya wewe kunisupport mimi. Mimi sina kuletea elimu hapa bure jamani. Kwa hiyo namna pekee ya wewe kunisupport mimi, usiskip tangazo. Liache hilo tangazo liishe, alafu sikiliza video yako. Nimesema baada ya video hii nitakuja na somo ni namna gani unatafuta soko. Wewe mfugaji, namna gani unatafuta soko na ni wakati gani wa wewe kutafuta soko. Hicho kipindi nitakuletea very soon. Mimi nawapenda sana jamani. Bila shaka na nyinyi mnanipenda, sio? I love you.